Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewapongeza wafanyabiashara kwa kuendelea kutimiza wajibu wao wa msingi wa ulipaji wa kodi. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na kaimu mkurugenzi wa manunuzi na ugani wakati akizungumza na wafanyabiashara kwa niaba ya kamishna mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu Yusuf Mwenda, ambapo amesema ulipaji huu wa kodi umekuwa kichocheo kwa taifa katika uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo elimu, afya, usafirishaji na kadhalika. Aidha, katika kikao hicho kilichokutanisha wafanyabiashara na mamlaka hiyo, lengo likiwa ni kwa ajili ya kuboresha zaidi katika utendaji kwa pande zote mbili. Mimi ni Rahim Shaban na hii ni RSM Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia RSM Media YouTube, Instagram RSM Media Tanzania.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote kwa moyo mkunjufu na kutoa shukrani za dhati kwa kujitolea kwenu kuhudhuria kikao hiki muhimu. Sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania ni fursa yetu kubwa na ni furaha kubwa kuwa na nyinyi leo kwenye kikao hiki. Naomba mpokee salamu kutoka kwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Yusuf Mwenda. Kamishna Mkuu anawathamini sana na anaamini katika kujenga mahusiano mazuri na walipa kodi. Ndio maana baada ya kupata taarifa kuwa mkoa wa Dodoma umepanga kukutana na walipa kodi siku ya leo, ameamua kunituma mimi nimwakilishe na kuleta salamu zake kwenu nyinyi walipa kodi wa mkoa wa Dodoma. Kama mnavyofahamu, walipa kodi ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya taifa letu. Kodi mnazolipa ni rasilimali muhimu zinazotumika kugharamia miradi ya maendeleo, kuboresha huduma za kijamii na kuongeza ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Bila michango yenu ya kila siku, serikali isingekuwa na uwezo wa kutoa huduma muhimu kwa wananchi na kuweza kujenga miundombinu na kufanikisha malengo yetu ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwa namna ya pekee kama TRA, kama sehemu ya serikali, tunawashukuru wafanyabiashara jinsi kodi yenu mnavyoitoa inaisaidia serikali kutoa huduma zake za msingi ambazo katika jamii zinahitajika sana.
Nimewaita leo kwa lengo la kuwashukuru kwa namna mnavyojitoa kuchangia mapato ya serikali. Hata hivyo, kwa kuwa tumekutana walipa kodi na wakusanya kodi, tutapata fursa pia ya kuzungumza, kujadiliana, kupata uelewa pamoja kuhusu jukumu letu katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu na pia kubadilishana uzoefu. Ndugu wafanyabiashara, tunapoishi katika dunia ya kisasa, ni dhahiri kuwa kila mmoja wetu ana sehemu yake ya kuchangia kwenye ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu. Kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Bila hiyo ni vigumu kufanikisha mipango ya maendeleo na huduma muhimu kama vile elimu, afya, miundombinu na usalama. Ndugu wafanyabiashara, kwa mwaka wa fedha unaoishia 2023/24, mkoa wa Dodoma ulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 164.5. Hata hivyo, mkoa ulifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 165.4 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 100.6. Mafanikio hayo hayakuja kwa bahati au miujiza, ni kutokana na uwajibikaji wenu katika kulipa kodi ya serikali kwa wakati.